Lakini nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuagiza watendaji wetu waje waendelee na operation ya kuhakiki migodi yote ambayo inachimbwa kinyume na utaratibu na sheria na zinazohatarisha makazi na maisha ya watu walioko hapa. Ndugu zangu wana Nyabichume, serikali yenu inawapenda, inataka mtajirike, ni sawa kabisa na ni halali mpate maeneo ya kuchimba madini, lakini serikali yenu haiko tayari kuona mnahatarisha maisha yenu. Akipiga huyu mwekezaji mzinga huko wa baruti apasue miamba, tetemeko likatokea na mashimo ambayo imeshachimba chini ya dari ya nyumba zenu, tikisiko hilo likaangusha hizi nyumba, maisha ya binadamu yatapotea. Sisi tuliopewa dhamana na Rais kusimamia sekta, tutakuwa na maelezo ya kutoa kwa nini mmewaacha watu wachimbe kwenye makazi yao. Hatuko tayari kuiletea Tanzania aibu hiyo ya kuacha mchimbe katika mazingira ambayo ni hatarishi kwa maisha yenu kwa kuchimba mashimo ndani ya makazi. Hilo ni moja, na kutumia sumu ya zebaki katika kuchenjua madini. Maana hivyo vyote mnaenda kuhatarisha maisha yenu. Upate pesa leo alafu ufe kesho, utakuwa umefaidi nini? Kwa hiyo operation hii iendelee, na nizidi kusisitiza kwamba ni marufuku kuendelea kuchimba madini katika maeneo haya. Na kwa wale ambao wamefanyiwa tathmini ili wafidiwe waondoke, na hawajaondoka mpaka leo kwa sababu wanasema malipo waliopewa ni kidogo. Tulishatoa muda. Nilishafika mwenyewe nikakaa na viongozi wa wilaya hii tukawapa siku 30, kila mtu alete kitu anachoona ndio halali yake anayodai. Niliambiwa wako watu 362. Mpaka leo ninaposimama hapa ni watu 27 tu ndio wameleta madai yao halali wanaoona ndio halali. Kwa kukaidi hivyo, serikali ikichukua hatua za kuhakikisha usalama wenu na kuamuru muondoke hapa, mtakuwa hamna sababu yoyote ya kulalamika. Mnayo haki ya kutafuta maeneo ambayo hayako ndani ya leseni ya mtu mchimbe madini. Tuna wachimbaji zaidi ya milioni 8 Tanzania nzima sasa hivi wenye leseni. Watu wameomba kwa ustaarabu, wamepewa maeneo, wanachimba. Lakini uchimbaji wa namna hii ndani ya eneo lenye leseni nyingine haukubaliki, na serikali haiko tayari kuwaona mkihatarisha maisha yenu. Maana kazi ya serikali ni pamoja na kulinda usalama wa maisha ya wananchi.